Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla yeye bado anasema ya kwamba bado ana nia ya kuhakikisha ufanyikaji wa biashara katika jiji la Dar es Salaam unakuwa sio wa kiholela. Na katika kuhakikisha hilo, siku ya leo Septemba 17 mwaka 2021, mkuu wa mkoa huyu amezindua mpango huu wa kuwapanga vizuri wafanyabiashara wadogo wadogo maarufu kama machinga katika jiji hili la Dar es Salaam ndani ya wilaya mbalimbali ambazo machinga wamekuwa wakifanya biashara. Na miongoni mwa mambo ambayo ameyataja kama ni sehemu muhimu ambazo zitakuwa ni sehemu za kwanza ambazo zinahusika na mpango huu ni kuhusiana na watu ambao wana maduka na wanapanga biashara zao mpaka katika njia ambazo watembea kwa miguu wanazitumia.
Mtu yoyote aliyejenga kibanda juu ya mfereji au mtaro mahali popote katika mkoa wa Dar es Salaam, wewe kama unajua una kibanda unafanya biashara juu ya mtaro au mfereji, huu mpango unakuhusu. Unakuhusu kushirikiana na sisi tukuonyeshe mahali pazuri pa kufanya biashara. Kundi la pili ni la wale wafanyabiashara ambao wanafanya biashara mbele ya maduka ya watu na kuwakinga na kuathiri biashara pamoja na uingiaji na utokaji wa wateja katika maeneo hayo. Wewe unafanya biashara, unamwathiri mwenzako, hafanyi biashara, umemjazia na watu wengine, hapati wateja, hata mtu kuingia na kutoka imekuwa shida. Wewe mpango huu unakuhusu. Kundi la tatu ni watu wote wanaofanya biashara kwenye road reserve, tafsiri hifadhi ya barabara. Yaani wewe kama unafanya biashara unajua kabisa uko katika hifadhi ya barabara, na mfano mzuri ni unaweza kupata kuanzia airport. Wote wale waliojenga vibanda wanapika, wote wako kwenye hifadhi ya barabara. Na watu wa TARURA na TANROADS mko hapa. TARURA, TANROADS ndio wapo. Wakati nitasema mpango huu tunauanza lini, nyie lazima muwe wadau wazuri wa kulinda barabara zenu. Kundi la nne ni la wafanyabiashara wanaofanya biashara na kuziba njia za waenda kwa miguu au watembea kwa miguu. Yaani wewe kama unafanya biashara unajua kabisa hii ni eneo limewekwa kwa ajili ya watu kupita, na wewe uko pale, mpango huu unakuhusu kwamba wewe tutakusaidia ili tukupange vizuri ukafanye biashara mahali pazuri, ili watu wanaopita kwa miguu waache kugongwa na magari kwa kuwalazimisha wapite kwenye barabara kubwa. Mpango huu unakuhusu. Kundi la tano ni wale wote wanaofanya biashara kwa kujenga vibanda mbele ya taasisi za umma na shule za msingi na sekondari. Makundi haya matano ni muhimu sana kwa kuanzia katika mpango wetu huu. Tumeshakubaliana na maelekezo tumeshapewa na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Muda wa maandalizi wa mwezi mmoja, yaani leo tarehe 17 ninaposema mwezi mmoja leo, maana yake tarehe 18 ya mwezi mwingine mwezi unakuwa umetimia. Ni muda wa maandalizi. Ndio sasa tukitoka hapa, sio usubiri eti tarehe 18 ndo maandalizi yanaanza kesho. Jumatatu mnaanza kukutana, kwa sababu takwimu tunazo na wamachinga na wenyewe takwimu zao wanazo. Wanaanza sasa. Ehe, maeneo yako wapi? Pale kwa wilaya yetu tumepanga hapa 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 hapa. Sawa mkuu wa wilaya, lakini ili eneo mlikuwa mnalionaje sisi mkituombea?
Ambia sawa. Kwa hiyo tunaanza kupangana. Kwa hiyo sio wewe ulioko pale Msimbazi baada ya tamko langu useme muda upo wa mwezi mmoja kwanza kujiandaa, kwanza kujua wapi utaenda. Na ofisi zimefunguliwa. Yaani madawati yanaanza kufanya kazi Jumatatu.
Naitwa Hamisi Mguta, endelea kufuatilia Wasafi Media pamoja na mitandao yake mbalimbali. Nyuma ya kamera yupo Salum Mwenye Mkuu, tukihakikisha kila kitu ambacho kinafanyika ndani ya jiji la Dar es Salaam kinakufikia hapo ulipo, iwe Tanzania ama nje ya mipaka ya Tanzania.